Tunawataka tuwagawie uwanja, uwanja hawana. Injinia soma yo uwanja Jangwani.
Naam, bana, mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Hii ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Mimi ni mtani Jukta, ni fancy reporter pia unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Niko na Mwakitalima, shabiki lialia wa klabu ya Simba Sports Club. Kubwa kabisa tunataka kuzungumzia kuhusiana na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya jana, matokeo ama unaweza kusema kichapo cha magoli mengi zaidi kwa TRA United. Bana Mwakitalima, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Yeah.
Jana ushindi mzito zaidi mbele ya TRA United.
Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu bado tunatengeneza timu, kwa sababu timu unayoiona ile ya upako ya Utatu Mtakatifu ndio kwanza na miezi 5.5, kwa hiyo hata mwaka haijafika. Kwa hiyo tunatengeneza timu.
Hii Simba ambayo tunaiona imechukua muungano, Simba ambayo hivi sasa inashika nafasi ya pili ikiwa gap la alama 2 na Young African bado inatengenezwa.
Ya, kwa sababu ukiangalia pale mbele kwanza kuna Utatu Mtakatifu wa Clatous Chota Chama, Arsene Oura pamoja na Eli Kibisawala Mpanzu, wengi wao wameingia dirisha dogo. Ukija huko nyuma kwa mabeki Rushine, ukienda kwa beki bwana mdogo Vedatus Miyambi, wote Vedatus Masinde, wote ni vijana wamekuja dirisha dogo, yaani karibia asilimia 75 Simba tunatengeneza timu.
Bana, performance ya wachezaji wenu imekuwa tishio zaidi. Clatous Chota Chama ukimtaja, Anicet Oura ukimtaja, pengine hiki ndicho ambacho kinatafsiri ya kwamba nyinyi mnatengeneza timu
Bado yani hii Simba ukitaka kuiona ile Simba hii, ukitaka kuiona ile Simba ya 2018 19 2020 21 22 tusubiri mwakani.
Mwakani.
Kwa sababu hapa tunaitengeneza timu kwa ajili ya kumaliza msimu wa 25 26. Yeah.
Umezungumzia kumaliza msimu wa 2025 26. Malengo ya Simba ni kuchukua vikombe. Sasa hivi tunaona mna muungano, lakini pia bado mko CRDB Federation Cup pamoja na ligi kuu. Unaona mtafanikiwa kuchukua haya mataji mawili ambayo yamebakia?
Kila hatua dua. Mwenyezi Mungu mwaka huu amesema kutokana na mafuta ya Roho Mtakatifu na maji ya upako yaliyomiminika kwenye klabu ya Simba, mwaka huu ni wa mafanikio kwetu. Yeah.
Tukizungumzia CRDB Federation Cup, mmeingia hatua ya nusu fainali na rasmi mtaenda kukutana na Coastal Union katika uwanja wa Arusha pale Karimjee Stadium. Mmejiandaje?
Kwa kuwa Coast tunaanza naye kwanza kesho kutwa kwenye ligi tarehe 21. Tunamnyonyoa pale pale nyumbani kwake, alafu tutamsubiri tarehe 20 Juni.
Huoni kama Coastal atakupa ugumu? Unaanza naye nyumbani Mkwakwani, alafu tena anakupeleka Arusha.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Muogopi Coastal?
Simba anacheza uwanja wote. Simba anaingia mawindoni kwenye mbuga yoyote. Simba hawezi kuogopa mawindo. Kishaambiwa tu mnyama Simba anawinda popote. Kwa hiyo Coast mimi nawaona haitakuwa rahisi, lakini wanafungika.
Mechi zote mbili au kuna moja anaweza akakusuka?
Zote mbili wanapasuka. Maana zote tuna uhitaji nazo. Huku tuna uhitaji na alama tatu kwa ajili ya ligi kuu, kule tuna uhitaji wa kwenda kucheza fainali. Kwa hiyo zote zina uhitaji.
Sawa, kama ambavyo umezungumza kwamba Coast wewe uko tayari kumpasua. It means kama unampasua Coast unaenda hatua ya fainali.
Yeah.
Sasa nusu fainali huko kuna Yanga, kuna Azam pia. Dua yako iko vipi?
Mimi yoyote yule namtaka. Yoyote yule namtaka. Pia niwaombe tu CRDB Federation. Hawa watu wawili yoyote atakayeingia wamwombe yeye ndio achague uwanja.
Yaani atakayeingia yoyote.
Yoyote atakayeingia fainali na Simba tumwombe achague uwanja.
Kwa nini?
Achague uwanja. Hatutaki si maneno. Si hatutaki midomo midomo hiyo. Tunataka mtu achague penyewe anapopataka yeye, afu tumfuate huko.
Unamaanisha kwamba nyie mkichagua uwanja ama shirikisho likichagua uwanja kunakuwa na maneno?
Yaani mimi natamani hata shirikisho game ya fainali twende pale Kigoma.
Kigoma.
Kigoma hapa Lake Tanganyika.
Kumbukumbu ipo nzuri bwana.
Au kama sivyo basi watupeleke hata Songea Maji Maji.
Bado mtashinda.
Tunaenda kuwabusti watu. Simba popote ilipo ina mashabiki wengi sana. Yaani popote Simba wanaitaka. Hata wangesema tukacheze Mwai Kasarani Kenya, Simba anacheza.
Bwana, tukirudi kwenye ligi kuu hapa, gap ni alama 2 dhidi ya Young African. Matumaini yapo ama hesabu zipigwe mwakani?
Simba bingwa. Simba bingwa.
Hiyo mbona umetabasamu kabisa?
Nimefurahi Simba bingwa. Mimi nakwambia kweli, hawataamini kitakachotokea. Wewe mtu anachukua ubingwa alafu umeongoza ligi muda wote, anakuja kuchukua ubingwa amekuzidi gap moja tu ya point. Uone aibu hiyo? Ndio hicho atakachokifanya mnyama.
Sasa nani atamzuia Yanga ili kuweza kuzikava hizi alama 2?
Hakuna wa kumzuia kama mambo yatakuwa hivi, hakuna wa kumzuia. Lakini kama mambo yatakuwa pila biliani pila minyamanyama ni pasi milioni 350, mbona mapema tu anapasuka. Lakini kwa hivi ataenda
Kwa hiyo matumaini ya Simba kuwa bingwa bado unayaona?
Tena makubwa mno, yaani burudani kabisa.
Kipindi Simba haipati matokeo mazuri, Simba haishindi, lawama kubwa mlikuwa mnamtupia Murtaza Mangungu. Ni wakati sahihi sasa wa kuanza kumsifia?
Waliokuwa wanamtupia Murtaza Mangungu wao, sio mimi. Mimi Simba Sports Club, mimi sio chawa wa mtu. Mimi sio chawa wa mtu. Yaani chawa wote, ukiona chawa wanabadilisha maneno, leo wanampenda Mo, kesho hawampendi Mo, wanamponda Mangungu, kesho wanamsifia Mangungu. Wote ni chawa. Mimi siishi kwenye uchawa, mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Na hao chawa wote wanaopiga kelele hatumtaki Mangungu, safari zao mwisho Dodoma, safari zao Simba anacheza Tanga. Sisi wengine ilipo Simba tupo iwe jua iwe mvua.
toka zamani,
Na wengine hao chawa wanaosema hatumtaki Mangungu, sijui hatumtaki Mo Dewji, hata Christmas sita hawana mjini. Mimi nimeanza kusafiri na Simba, yani kusafiri sio kushangilia. Mimi ushabiki wa Simba nimeuanza toka 77. Kuna wengine hata hawajazaliwa, umeelewa? Na wengine wamekuja kwenye ushabiki kwa kuiga. Mke wangu yuko, baba yangu anashabikia Simba, familia yangu inashabikia Simba. Mimi siko huko. Mimi nimeanza na Msimbazi mwenyewe. Sisi ndani ya familia wote walikuwa mnyama, kasoro kakangu tu, yeye ndio amekwenda huko kwenye majani ya chai.
Yeye ndio ameenda Young Africa.
Kaenda kwenye majani ya chai kakangu tuliyefuatana, lakini wengine wote mnyama, sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa Simba, simbagui kiongozi yoyote ambaye yuko Simba Sports, kwa sababu anakaa anakuja anapita anakuja mwingine hivyo hivyo. Waswahili wanakwambia kuna maisha nje ya mpira. Huyo unayemtukana, huyo unayemponda, huwezi kujua huko mbele anaweza akakusaidia nini, au wewe na umaskini wako unaweza kumsaidia nini. Sio, umeelewa? Nimejifunza sana mimi kuishi katika maisha haya. Kuna maisha nje ya mpira. Yeah.
Bana, umesema hapo kwamba wewe ni Simba muda mrefu na miongoni mwa watu wa mpira kwelikweli wa Simba. Hivi karibuni tunaelekea katika uchaguzi Simba pale. Kwa haya ambayo yanaonekana kwa sasa, tunaona Simba ni kama imeanza kurejea. Mangungu apewe kijiti kingine ama ampishe mtu mwingine?
Tukizungumza kwenye uchaguzi, mimi nitakuwa muongo kwa sababu hatujui tarehe ya uchaguzi wala hatujui. Mimi niseme yoyote yule atakayechukua fomu ya kugombea uongozi Simba Sports Club, yoyote yule ana ushawishi na Simba Sports Club, mimi nitasafiri na boti yake. Hata wewe mwenyewe ukiutaka mwenyekiti, una ushawishi wa mpira
na maono.
Mimi nitakusanya kijiji changu, maana mimi nina watu zaidi ya 100 ambao nikisema hapa msipige kula hawapigi. Yaani hata mfanye nini.
Kwa sababu ni watu, ni familia ambayo mimi naishi nayo kwenye mpira. Umeelewa? Kwa hiyo yoyote atakayekuja ana ushawishi na boli. Boli linatembea kama la Steve Barker.
Mafanikio yako.
Ah, baba, uwanja huo.
Hebu nipe maneno kidogo kuhusiana na Steven Barker. Naona umemtaja kwa msisimuko sana.
Niwaombe tu wa viongozi wangu wa Simba, huyu kocha wasimguse kabisa, wamwache, wamsusie timu, wampe timu tena, ikiwezekana wangemkamata wamfunge mkataba hata miaka 4.
Kwa nini asiondoke Simba?
Kocha la mipango hii, kocha la mpira, hana maneno mengi, hana kelele nyingi. Hata ukimkuta anahojiwa utasikia tu maneno yake, no problem, kamaliza.
Ana porojo
Aya, maneno mengi ya nini? Anakuambia tu mechi ni ngumu, ila tutashinda.
na mnashinda.
Anatoa B52 anaingiza B17, yaani anatoa kikosi vita anaingiza kikosi kingine vita. Yaani anayetoka ni wa moto kuliko hata aliyetoka, anayeingia ni wa moto kuliko aliyetoka, aliyetoka ni wa moto kuliko aliyeingia.
Unaelewa, lakini ile hesabu ambayo huwa anaifanya Selemani Mwalimu anaanzia nje, alafu Selemani Mwalimu ikifika kipindi cha pili anaingizwa ndani.
Mbona umsemi Kibailo? Mtoto mdogo sana Kibailo, Bashir Kibailo.
Bashir
Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza mtoto. Alipiga goli bora, goli la mafanikio.
umri mdogo sana.
Yaani Simba bwana, Simba burudani sana. Watu wanauliza, wewe mbona maisha yako ya kawaida unanenepa? Mimi nanenepa, tukiniambia tu habari ya Simba, hata nikilala mimi nalala, nishashiba.
Simba na kuna
Nishashiba. Nishashiba.
Bado tuwazungumzie watani wako kidogo. Wamekuja na project yao pale Jangwani, wamesema imetosha sasa kukodi kodi viwanja, wajenge pia kiwanja chao.
Kaka,
Mbona wanacheka?
serikali ya Tanzania na pesa zake na mikopo yake na wadau walionao, uwanja wa Mkapa ule umejengwa 5 years. Uwanja wa Arusha ule unahangaika ule utaisha kwa ajili ya AFCON, lakini unakwenda kwenye miaka hii sasa. Alafu mtu anatoka anakuambia tutajenga uwanja miaka 2,
1.5.
1.5, unajenga uwanja. Hilo bwawa la samaki, kwa kuwa pale pana mabwawa ya samaki ya Kambale, labda wanajenga bwawa la samaki,
Uamini kama wanaweza wakafanikiwa?
lakini nisiwakatalie kwenye laptop au unajenga uwanja mkubwa tu, kama picha ninavyoziona.
Ah,
Wewe kama wamebandika picha wamejenga uwanja eti kwenye ile ramani pana picha ya goli 5, alafu huku kuna nembo ya Utopolo, huku kuna nembo ya Simba. Waendelee kuibrand Simba.
ile AI alafu.
Watajua kama ni AI au AB au AC. Ni vitu vya kizamani sana.
Kwa
Yaani walikuwa wanahangaika na ule uwanja kuzima zile goli 3, kupigwa bajaji, walikuwa wanauzima ule mdomo. Sasa nao mashabiki wale ndio maana wameitwa Utopolo, wakaingia kwenye mfumo wa uwanja wakashindwa kusimamia. Mimi niwaombe, kama kweli wanahitaji forward mzuri wa kumpokea kijiti Pacome, Mwamnyeto,
Mwamnyeto.
bonge la namba 10 striker,
Sasa Mwamnyeto anamtupia maneno sasa hivi.
bonge la namba 10 striker. Mimi nakuwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu, hata nikisimama mbele ya Kuhani Musa, mimi nitasema Mwamnyeto ambadilishe namba, ampeleke namba 10, waangalie kwenye mechi hizi zilizobaki, Mwamnyeto anafunga magoli zaidi ya 6 kwenye mechi zilizobaki.
Yale ni makosa ya kawaida
Hakuna, mimi nakwambia Mwamnyeto yule ni forward. Nakumbuka kocha mmoja wa Simba aliwahi kumbadilisha, alikuja mchezaji mmoja kama mnamkumbuka Jian. Umeelewa? Jian alikuja kama mshambuliaji, lakini kocha alimtoa kwenye ushambuliaji akampeleka beki namba 2 na aliperform vizuri mpaka alikokwenda. Kwa Mwamnyeto unaweza ukamtoa pale ukampeleka katika inside 10 na urefu alionao Mwamnyeto, anakutana na pasi ya Elimpanzo au Chama, Mwamnyeto ana hat-trick.
Hii inakusukuma nini? Kwa sababu alifunga kwenye mchezo wa dabi.
Yeah.
Goli zuri sana alilofunga alilokuwa na nani? Na Dodoma Jiji.
Kwa mchezo wa
Na Dodoma Jiji kafunga na Simba kafunga.
na Simba pia.
Sasa unamwachaje kuwa striker?
Kwa hiyo ndio
Unamwachaje kuwa striker?
inakupa imani.
Afu na urefu ule eti wanaenda kumweka benchi, kumkosea heshima, kumvunjia heshima.
Nakuwa sawa kisaikolojia.
Afu ile captain
Nakuwa sawa kisaikolojia.
bwana, sisi Chasambi alitoweka na tukainuka na mabango tunamtaka Chasambi acheze. Wao wameshindwa kumlinda mchezaji wao, wameshindwa kumwomba kocha ambadilishe kuwa namba 10. Ni kupeleka maombi, yanakubaliwa au yanakataliwa. Mwamnyeto inside 10.
Bwana.
Mimi sitaki kuwazungumzia sana kwa sababu hawana faida kwangu.
Yeah.
Yeah. Mimi nizungumzia tu Simba Sports. Niwaombe tu wanachama wa Simba waache kuhangaika na mitandao, waache kuingia kwenye mifumo ya ajabu ajabu. Tuipende Simba yetu, tuishabikie Simba yetu. Nadhani Simba Day ya mwaka huu, namwomba Mungu sana ile Lupaso iwe tayari mpaka mwezi wa 8. Ule uwanja sijui utajalia wapi, maana inaweza kawa ni tamasha kubwa kuliko matamasha yote yaliyopita Simba. Nakwambia
Sawa, tumalize. Mara mwisho tulivyoongea ulinipa majina ya wachezaji kadhaa ambao tetesi zinaeleza kwamba huenda wakatimkia Msimbazi. Niongezee idadi kama majina yapo.
sikuna chobodo. Simba hatuhitaji sasa hivi wachezaji wengi. Umeelewa? Pale Simba nawaomba tu viongozi wanitafutie watu wawili tu wenye akili kama Chama, wenye akili kama Emmanuel Okwi, wenye akili kama Anicet Oura, wenye akili kama Meddie Kagere. Naona siku hizi mabeki wanarudisha rudisha tu mipira nyuma, goalkeeper anauchezea. Meddie Kagere ulikuwa ukirudisha mpira nyuma, akija akikuangalia usoni mwenyewe unauacha mpira, anaweka kwenye kamba. Meddie Kagere kafunga magoli mengi ya kurudishiwa mipira. Maana lile kifaru cha Kinyarwanda, ukishaambiwa kifaru cha Kinyarwanda, umeelewa? Ila kingine mimi naona kama wachezaji wa Simba wanatakiwa washtakiwe
Kwa nini?
kweli. Kuna vitu wanavifanya havihitajiki kwenye mpira.
Kwa mfano
Mtu unapandaje mpira? Unaupanda ule mpira unazunguka. Kwa sababu Chama, Libasse Gueye, Anicet Oura, Ena Luemba pamoja na Rushaini, wale wanatakiwa, yani wanaubaka mpira,
burudani imezidi mpaka washtakiwe.
wanazidi. Mambo gani haya? Watakuja kutuua kweli, watakuja kutuua,
Wao punguze kidogo.
sio wapunguze, ila haitakiwi kwenye mpira. Kwa nini wewe ugonge pasi 30 wakati mwenzio naye anataka kucheza mpira? Ati kwa nini wacheze wenzio uwanja nusu uwanja tu, wewe nusu uwanja? Ile makosa hapana, haitakiwi sasa kwenye mpira.
Ndio akili ya mpira mnaoisema.
Mpira unatakiwa uende kule urudi, uje huku urudi, lakini wenyewe kila dakika. Yusufu Kagoma naye sijui sifa amenikera jana, kadondoka chini, kadondoka chini, bado kachukua mpira, kazunguka, akainuka, kaenda kutoa pasi.
Kiwango bora kile.
Yusufu Kagoma
Naye ashtakiwe.
shemeji yangu yule shemeji yangu, kwa sababu aliniona uwanjani ndio maana mbwembwe. Mimi si nimeolea dadao Mzamiru Yassin, yule mpiga picha wa Simba la Biume, Selemani Matola, Yusuf Kagoma, shemeji zangu wale.
Goma.
Chama naye ameingia kwenye ukoo shemeji.
Chama naye ameingia kwenye ukoo.
Unajua watu hawajui kwao kwa kina Chama. Kama unaenda Ujiji, kuna barabara moja sasa hivi wanaipiga lami inakwenda Katonga, ndio kwa kina Chama, ndio kwao kwa kina Chama.
Huko kwa kina Chama. Kwa Chama kusema yeye ni Muha akosei.
Yuko sawa, ila alikimbilia tu Zambia, lakini Chama kwao Katonga.
Kisugu anasema aulize historia vizuri atapotea. Yeye ni Mzaramo.
Nani Chama?
Kisugu anasema.
Kisugu naye sio Mzaramo
Kisugu sio Mzaramo.
yule, mimi najua. Wewe mwangalie yule Yule Kisugu kafanana kidogo kama na kina Kagoma na nahisi kama wa Kigoma.
Yeye anasema Mzaramo wa mjini.
Hakuna bwana.
Kwa Chama naye ni Mzaramo.
Chama sio Mzaramo. Chama alipweza. Chama nakula migebuka. Chama nakula migebuka. Na ukienda kumpata nyumbani kwake Chama, nenda ukaangalie kama ana vifurushi vya chumvi au visa, ndio utajua yule. Niwaombe tu mimi wachezaji wa Simba pamoja na viongozi na benchi zima la ufundi, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza, awape, awalinde, na hata kwa wachezaji wetu ambao wana injury, Shomari Kapombe, Wilson Nangu, Abdulrazak Hamza na wengine, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake awasimamie, awaponye, wawe na afya njema, warudi kwenye majukumu yao, kwa sababu mpira ndio kazi yao, mpira ndio inayowapa furaha pamoja na maisha yao. Pia niwaombe wanasimba, tupunguze sana midomo na miemko, tuzime sigara chini, tuangalie mpira, tuangalie viongozi wetu wanafanya nini. Bila kuwapa heshima yao nitakuwa nimewakosea. Swedi Nkwabi, KSS Magoli pamoja na Idi Kajuna na wengine wote, pamoja na bodi nzima ya Simba Sports Club na bodi nzima Mo Dewji, heshima kwako.
Bana, ujumbe umefika, nikushukuru sana.
Naomba unifikishie ujumbe wangu wa mwisho, naomba unifikishie kwa Jayrutty Mwamba Rwegasira, tunahitaji jezi bora zaidi ya hii iliyopita,
Msimu ujao sasa,
kwa sababu hii jezi aliyoileta nimeiona kwa Chama, nimeiona kwa Anicet Oura. Mtu anavuta jezi anaenda nayo mpaka Kariakoo, afu anaiachia jezi inarudi vile vile. Lakini nimeona kuna jezi za watu fulani, mtu alivutwa jezi tu akabaki na vipande viwili mkononi. Kwa hiyo namuomba Jayrutty aendelee kutupa vitu bora, atutengenezee jezi bora, atutengenezee pia mabegi ya kusafiria. Pia tunahitaji bendera sisi mashabiki. Sasa hivi maisha ya mpira yamebadilika. Mashabiki wa Simba tunahitaji tuingie na bendera nyingi za Simba Sports Club, nyingi za Simba Sports. Tunahitaji bendera, sio vibendera. Bendera kuanzia mita 1, mita 2 mpaka mita 5 mpaka mita 30. Kuna bendera inatakiwa itembee uwanjani kabla Simba hajaanza mechi, ipite ifunike uwanja
kama Ulaya
kama Ulaya. Asanteni wanaojenga uwanja kwenye laptop. Uwanja wa mazoezi unahangaika kujenga uwanja, utachukua muda sana. Subiri, karibu Bunju pale ufanye mazoezi bure tu, hatukutozi sisi, ila hatutaki mtu aje kufanya mazoezi Bunju.
Wanapaita machakani
Kule machakani. Wao kwao wapi?
Wanasema uwanja unakaaje machakani?
Wao kwao wapi?
Wao Jangwani.
Wapi?
Jangwani,
Jangwani unakaa uwanja. Uwanja gani umewahi kujengwa Jangwani katika wewe maisha yako? Ukienda Arusha, uwanja unaojengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uko mbali kabisa Arusha huko. Wanaita nini kule? Kisongo. Uwanja uko mbali kabisa unajengwa, hauko Arusha mjini. Uwanja unakaeje mjini? Kwani uwanja wa Kinesi huu? Sio uwanja wa Kinesi ukakae mjini. Uwanja unakaa nje ya mji, watu wanatumia. Ndio maana wanajeshi wamepeleka Meja Isamuhyo, ndio maana Azam wamepeleka Chamazi. Wewe unajenga uwanja kwa eneo kako hivi, utafikiri unakaa Tandale, alafu unaniambia unajenga uwanja pale, unasema unajenga chumba kimoja na sebule, viwanja viko huko pale, utajenga uwanja wa kuchukua mashabiki wangapi?
Pale wanasema 20, 30,000.
20, 20. Mungu, Mwenyezi Mungu tupe maisha marefu tuone huo uwanja wa kuchukua watu 20,000 pale kwenye vyura hapa, ukajaze kifusi kile, ule uwanja dakika 2 kila siku serikali watakuwa wanaufungia, umejaa maji. Haujui kwamba wana chemchemi huko.
Ule uwanja unaojenga sasa hivi wameenda kuchukua vifusi vilivyobomolewa kwenye mwendo kasi humu, ndio wameenda kuvijaza hapa. Vifusi vinatoka nje. Uwanja unatakiwa uanze chini uchimbwe, sio uwanja ukafukie vifusi vilivyotoka kwenye barabara ya Kimara, alafu eti leo unaenda kujenga uwanja. Uongo huo, yaani huo uongo.
Baba, mimi kushukuru sana.
Waje tuwagawie uwanja pale Bunju, tuwakatie nusu, kwa sababu pale Bunju una uwezo wa kujenga viwanja viwili kama Mkapa. Pale Bunju una uwezo wa kujenga viwanja viwili kama Mkapa. Waje tuwagawie, kwani tukijenga pale tukapiga ukuta kama wa Babeli, huku steady to Simba Sports Club, huku Utopolo Stadium.
Muwe karibu.
Tuwe karibu, tunaweka ukuta pale kama wa Babeli, hatuonani hata kama mechi zinachezwa siku moja, huku watu wanashangilia wao, huku watu wanashangilia wao.
Inawezekana na Simba na Yanga ikae karibu, Simba na Yanga.
Sisi tunawataka tuwagawie uwanja, uwanja hawana. Injinia soma yo uwanja Jangwani.
Asante sana.